Sawa sawa. Mwanaligi, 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 karibu sana. Mchungaji Boniface Makanda niko naye hapa.
Asante sana.
Mchungaji uko mzima?
Sijambo, nashukuru.
Amen. Karibu sana.
Amen. Asante sana.
Ehe, eti mchungaji unasemaje?
Unajua hii life ina mambo mengi sana.
Yes.
Na huu mwili, jinsi ambavyo gari inahitaji kufanyika service, pia mwili unahitaji service. Na unapata kwamba kwa wakati mrefu mwingi sana watu wameona kama Wakristo hautakani ufanye mazoezi, hautakani upatikane mahali, yani tunaishi hivyo hivyo tu, tunaassume kila kitu ni kiroho.
Roho wa Bwana atasaidia.
Roho Bwana atasaidia. Na imesababisha Wakristo wengi wanakufa kabla ya wakati wao, ijapokuwa wanaomba, kwa sababu ya poor health issues.
Wow. Poor health.
Yeah, poor health.
Sikiliza vizuri mwanaligi. Poor health. Ehe.
Kwa hivyo the fact that umeokoka haujakuwa mjinga, bado wewe ni mwerevu na unahitaji ujue jinsi ya kutumia akili ambayo Mungu amekupa ili uweze kuwa na afya nzuri. Inamaanisha ufanye vitu vifuatazo. Jambo la kwanza, ili uishi maisha mazuri kama mwana wa Mungu ambao umeokoka na una akili, lazima ule vizuri. Kukula imaanishi tu kukula, si kukula tu chochote unapata unakula, hapana. Hakikisha na aswa, unajua kama mimi nilikuwa sipendi mambo ya mboga sana, penda penda nyama, vitu minofu minofu.
Ehe.
Lakini sasa inabidi ujifunze kukula vizuri, matunda, mamboga na pia chakula cha kawaida vizuri. Jambo la pili, unahitaji kufanya mazoezi vizuri. Saa zingine tunajua Mungu ametubariki na magari, lakini inabidi wakati mwingine uache gari kando kidogo, utembee kwa miguu. It is healthy for you.
Yes.
Walking doesn't reduce anointing.
Walking doesn't reduce anointing.
It reduces your longevity on earth.
Wey. Amen. Amen.
Kwa hivyo jifunze pia kutembea kidogo, ufanye mazoezi. Jambo la lingine pia, have good time to rest. We are so anxious. That's why Yesu Kristo akaambia wanafunzi ya kwamba tunapoomba kwamba naomba kwamba Mungu atupatie mkate wetu wa kila siku, meaning for every day, so that you stop being worried about tomorrow and the other day.
Wa kila siku. Ndio.
Kwa hivyo get good time to rest.
Rest, pumzika.
Rest and it shall be well with you.
Tuache kukua watu wa kiroho sana, eh?
Ukiroho mwingi na hauna roho, unajua, wacha nikwambie, mawazo ambayo imechoka hata isikiange Mungu. Kama Yesu anaweza kuamua mwenyewe akae chini kwa mashua alale, apumzike. Wewe unadhani wewe ni machine, wewe ni computer? Hata computer inafikanga ifika mahali ina hang.
Eh?
Inataka kupumzika, inataka kubreathe.
Yes.
Get time to rest.
Watu wapumzike.
Yes.
Tuache uroho mwingi.
By the way, katika mambo ya Mungu unaongeza speed ukipumzika, sio ukiongeza ukiaccelerate.
Yes.
You increase by resting.
Think about it. Tukutane Galilaya.